Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wewe ukitaka nikulete kwa kitabu, ndio hiyo iko. Wewe umemtolea aya kwa Biblia kitabu. Sasa mimi swali langu, Qur'ani inajitambua, sura 36 aya ya pili, mwalimu. Hapo utajibu ndugu yangu, kiama yako inasimama. Biblia hakina mtu. Kila Biblia ile mpaka walevi ni kitabu chao, walevi wale wanakunywa mizizi mihamru.
36 Yasin.
Wale hawaelewi kabisa. Amehara sasa hivi hapa. Mwalimu soma.
Wale ni kama wacha tu.
Unajua mshawagongea mpaka wakagundua. Waache kwanza wazubae, alafu pige mara moja kubwa. Kipiga moja kubwa ndio hao wanatimka. Haya, soma mwalimu sasa.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
36:2.
Inasema na hapa kwa hii Qur'an
Ndio.
Yenye kutengenezwa vizuri
Basi Qur'ani inajitambua. Sasa mimi nataka andiko kwa Biblia. Hicho kitabu cha Biblia hiyo. Andiko, andiko, sio page. Ati huko mwanzo kumeandikwa Biblia.
Kwenye gamba la Biblia.
Nataka andiko. Hiki kitabu cha Biblia. Hiki Biblia hii. Hii Biblia. Toa.
Mimi nimekwambia mwalimu, hata hujitambui. Wewe umesoma maelezo hapa, mimi nikanyamaza, nikakwambia tusiende katika maelezo.
Mpe. Hebu soma, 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 soma aya, soma aya. Si maelezo, mpe asome aya 36:3 Qur'ani.
Hii hapa
Yasin wal Qur'ani al-Hakim. 2 sio 3.
2 inasema na hapa.
Ndio, angalia, angalia hiyo, angalia hiyo. Ni aya ama ni maelezo hayo?
Jamani, hii ni aya hii hapa.
Soma.
Inasema na hapa kwa Qur'ani hii.
Unaona Mwenyezi Mungu anasema na hapa kwa Qur'ani hii. Mungu ameitaja Qur'ani. 2:2 Qur'ani. Angalia ya pili hiyo. Soma wewe mwalimu. 2:2 Qur'ani, Suratul Baqara aya ya pili.
Inasema hiki ni kitabu
Naam, hiki ni kitabu
kisichokuwa na shaka ndani yake.
Yaani Qur'ani inajitambua ni kitabu. Sasa nitolee aya. Biblia inasema hii Biblia, hii Biblia, hii Biblia hii. Itaje tu Biblia. Biblia tu itaje. To aya.
Umemaliza ama nikianza kuongea utaongea? Unajua unaongea maneno mengi, nikianza kuongea ni ho ho ho, nimwachie tena uongee.
Ongea, nataka aya mimi sio kuongea. Aya, aya. Lete. Lete aya.
Nishakupa Kutoka 17:14.
Inasema Biblia. Inataja Biblia.
Nikakupatia page 3 hapo. Acha nisome mimi mwenyewe.
Aya, soma.
Nikufundishe Biblia ni nini. Sikiliza.
Mimi nataka Biblia.
Sikiliza nikusomea hapa, Danieli isome ndio hii.
Aya, wewe Daniel, kama hakuna msicheleweshe muda hapa.
Katika Mwanzo, kutoka Mwanzo mpaka Ufunuo hakuna word Biblia.
Ndani ya Biblia Bas, takbir.
Haiko, kweli, lakini katika maelezo kitabu hicho kimeandikwa Biblia.
Bas, tosha. Bas, wewe unajielewa wewe.
Haiko hivyo, katika Mwanzo mpaka Ufunuo hakuna Biblia.
Basi sasa mbona subiri sasa.
Pia
Subiri sasa, iko hivi.
naam.
Biblia haijitambui inaitwa Biblia, lakini ni Biblia. Sawa? Tumekubaliana?
Ndio,
Sawa. Na Biblia imeandikwa kwenye makaratasi.
Huku nje imeandikwa lakini ndani haijaandikwa.
Biblia si imeandikwa kwenye makaratasi?
Ndio.
Na Qur'ani imeandikwa kwenye makaratasi.
Makaratasi pia.
Sawa, mimi sipingi hilo.
Na pia nikuulize.
Sasa swali linakuja.
Naam.
Biblia ni kitabu cha nani?
Cha Mungu.
Andiko.
Hakuna.
Ampe huyu.
Sikia. Angalia mwalimu wangu, naomba tuelewane, naomba tuelewane. The one Bible haijaandikwa katika Biblia kutoka mwanzo mpaka mwisho.
Takbir.
Haiko kabla mwalimu angetoa hoja zake, angetetea Biblia ilitoka wapi?
Kabisa. Sio hoja.
The one Bible, the one Bible. The one Bible.
Mimi sitaki the word Bible. Mimi najua Biblia maana yake ni mkusanyiko wa vitabu iliyotoka katika neno linaitwa Biblos, maana yake mkusanyiko wa vitabu.
That is now historical part of it.
Mimi
Lakini in terms of maandiko haiko.
haiko.
Na pia katika hii mnambishania bure.
Wallahi huyu anafaa kusilimu sasa, lakini Allah hajamwekea huru.
Unajua tumesema tumekuja kufundisha watu.
Kweli kabisa.
Ndana. Wakati huo Mungu hakuteremsha hii kitabu hii.
Kabisa Waislamu takbir.
Hakuteremsha hii kitabu.
Kweli kabisa.
Kwa sababu wakati huo makaratasi hayakuwa. Biblia inamaanisha kuwa maneno yanatumiwa mtume, whether ni Musa ama nani, anayekoa ya maneno, kisha kuna watu wananakili.
Unaona sasa? Ndio. Okay.
Hata yeye ako na Biblia kwa simu. Hii ya simu imeandikwa na Mungu. Hapo kwa Biblia.
Hapo ndio tatizo.
Ndio Musa aliandika hiyo kwa simu. Hakuandika kwa simu, ni technology, lakini bora iendane na kile kilichoandikwa mwanzo.
Kabisa.
Si ndivyo?
Yaani wewe una akili. Waislamu takbir. Huyu ana akili sana huyu.
Ni
Tatizo ni moja tu, Allah hajamjalia nuru.
wewe niko na swali langu basi.
Haya sawa, swali lako linakuja. Waislamu takbir. Mwenyezi Mungu ampatie hidayah huyu. Semeni amin. Mwenyezi Mungu amuongoze awe Muislamu. Semeni amin. Wallahi huyu anajielewa. Kila kitu anachozungumza anajua anazungumza, lakini yule haelewi chochote. Wallahi nawaambia yule haelewi chochote kabisa. Maana ukimwambia kitabu anasema kurasa. Ukimwambia kurasa anakuambia mbao. Ukimwambia mbao anakuambia mawe. Sasa utamuelewa vipi? Hiyo ndio tatizo la huyu kenga huyu. Yaani Allah bado hajaweka. Allah anasema innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha. Allah ndiye anafaa kumuongoza mtu. Sasa huyu Danieli huyu tunaona kabisa Uislamu unakaribia. Lakini yule baadhi ya yule kabisa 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 anaenda yule anaenda akifa sasa ndiye atajua. Maanake Allah anasema wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara hatta idha ja'uha futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha alam ya'tikum rusul. Huyu kenga huyu ataulizwa siku ya kiyama, uliambiwa wewe? Atasema qalu bala, ehe, niliambiwa. Sasa huyu na jahannam anakwenda huyu, asiposilimu huyu na huyu na huyu na huyu jahilia huyu motoni. Sheikh, inna lillahi. Unajua anafikiria motoni anakwenda kula chips, yaani anakaa alafu chips zinaletwa, wewe ndio utakuwa chips. Unafanya mchezo. Allah anasema kullama nadjat juluduhum badalnahum juludan khayran liyadhuqul adhab. Wewe utakuwa unaiva, anakubadilishia ngozi nyingine, unaiva hivyo hivyo, unaiva, unasikia raha, unaiva hivyo hivyo, moto unaiva hivyo hivyo. Mpati kaka, uliza swali. Uliza swali Daniel. Hebu chokora chokora hapo, mwekee faster faster. Danieli mzuri sana. Wallahi, anajielewa kabisa. Tabu huyu mwingine ndio baba. La haula wala.
Haya, hebu mwalimu,
Naam, naam.
hebu chukua hii, patia yeye na hiyo huko.
Haya, naomba shekhe mpelekee yule mwalimu.
Ushike basi, shike hivi mara moja nawe na kakambe mna nini nawe.
Swali rahisi kabisa.
Haya, sawa. Sawa, sawa.
Ninauliza hivi.
Hebu ongeza sauti hapo kidogo. Mimi napenda kutukumia sauti kubwa sana.
Swali rahisi sana.
Uliza tu, mimi nanywa maji.
Ninauliza hivi. Mtu ambaye anamcha Mungu, mtu ambaye anamcha Mungu ataenda peponi ama motoni?
Huyu ni mzuri. Mtu anayemcha Mungu ataenda motoni ama peponi?
Ndio.
Swali lako zuri sana. Kuna watu ambao wanamcha Mungu wataenda peponi. 40 40 Qur'ani kwanza.
Basi
Mpatie asome.
mshanijibu basi.
Mpatie kwanza asome. Mbona umepunguza kwangu?
Unajua kuna mwalimu, wewe umeenda shule wewe. Kuna open ended na closed ended question.
Nasema hivi. Mimi nasema hivi.
Nimekuuliza open.
Angalia. Hebu mpatie asome 40 40 Qur'ani.
Mwalimu, huyu tunamjua anaenda wapi. Asipotoa 5:82 hapa naondoka huyu.
Mimi najua na pale pia inapiga nyundo vile vile. Tunajua aya, yani aya kwa Qur'ani Mungu alete aya alafu imfavor Mkristo.
Kuja hapa.
Hakuna. Hakuna hiyo.
Mwalimu, Haya, twende kazi.
Naam.
Sura
Kidogo kidogo kidogo, hebu Waislamu kidogo, naomba turudi nyuma. Msha tuchukua hapa, najua ni joto inakuwa mingi.
Naam.
Naomba turudi nyuma. Hana toka. Tufungue kidogo.
Hiyo maiki yako mbovu. Haya.
Hebu ambia watu.
Inasema
Oh, haya. Ehe.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Danieli, sikiza hiyo aya.
Afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake, na afanyaye wema
Ehe. Ndiyo. Hebu mpe kwanza, anayefanya wema ndiye anakuwa anamcha nani?
Anamcha awe. Ukifanya ubaya unalipa na ubaya. Hata kwetu ni hivyo hivyo.
Sawa. Sawa.
Nini huko kucha Mungu?
Aya, ndio hivyo hivyo.
Kumcha Mungu.
Nasema ukisikia kumcha Mungu maana yake ni kutii sheria ya nani?
Fear of God. Kumcha Mungu ni kutii sheria ya Mungu.
Sheria ya Mwenyezi Mungu.
Haya basi, naomba nisomee andiko yangu.
Ngoja kwanza kabla ya kusomewa.
Naomba no, niko na haraka, kuna maana nakimbia ndio maana kwa haraka.
Aya, mimi najua ulikuwa mwalimu ashasema.
5:82 Qur'an. Soma.
nilijua
Soma soma baba, soma, muda umeenda sana. Fanya haraka kijana.
nilimjua kitambo.
Mimi nilijua naenda huko lakini siwezi kumtolea.
Nilikwambia asipotoa 5:82 naondoka hapo, na ametoa. Inasema hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mshirikina wasiokuwa na kitabu,
Fanya haraka kijana. Na maana na
Sasa umesikia maadui wa Waislamu ni mushirikina na wale Mayahudi wasiokuwa na, yani makafiri wasiokuwa na kitabu.
na
Umeelewa eh? Tuendelee.
Haya.
na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu
Ni walio karibu na urafiki na Waislamu.
Ndio. Ndio.
Ehe.
ni wale wanaosema
Endelea. Sisi mwalimu muda.
sisi ni Wakristo.
Na mimi nasema na mimi ni Mkristo.
Sawa, mpe amalize, mpe amalize.
Ehe. Rafiki yako sasa huyo.
Mpe amalize.
Hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavyuoni na wachao Mungu,
Wana
Kuna watu wamesoma wanavyuoni kama mimi na wanaomcha Mungu.
Una uhakika?
Mimi nimesoma kaka wewe. Sasa hivi
Wanamcha Mungu, una uhakika?
si mimi nimesema kaka, si mimi nimesema.
Angalia, mimi swali langu liko hapa. Wewe si ni mcha Mungu wewe?
Ehe.
Haya, mpatie amalize. Mpe amalize. Mpe amalize. Hao wacha Mungu kazi yao nini hapo? Kuna sababu. Kuna sababu.
na
Unaona, hawa wacha Mungu kwa sababu ndio wacha Mungu sasa. Kuna sababu. Endelea.
kwa sababu wao Wakristo wakijua haki huifuata.
Mpatie.
Ewa. Kwa hivyo Wakristo wakijua haki wanafanya nini? Na mimi nikajua haki nikafanya nini?
Wanaifuata. Hujafuata. Hujafuata. Haki ni gani? Haki? Haki ni gani?
Haki. Nimesema wakijua haki wanaifuata. Na mimi nilifuata haki kitambo, sio sahihi.
Oh, ulifuata Unaijua haki?
Haki Unajua, na unajua haki.
Mimi najua.
Ulifuata?
Mimi naifuata. Wewe?
Nilifuata.
Ulifuata ama unaifuata?
Nilikaa mpaka nikaingia ndani ya haki ndani.
Unaifuata kwa hivyo.
Kabisa.
Haya, mpe 3:19.
Basi
Mpe asome. Haki ndio hiyo.
Bila ya shaka dini ya haki,
Wewe. Amwangalia anajifanya anafungua fungua.
bila ya shaka dini ya haki
Dini ya haki, ile haki ile Mkristo anaifuata ndio hiyo.
mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Mpe. Kwa hiyo Mkristo akijua haki ambayo ndio Uislamu huwa anafanyaje?
we usije kuongeza maneno ya Mwenyezi Mungu. Imesema dini ya haki. Who is haki? Haki ni nani hapo?
Haki ni dini ya nani?
Ya nani? Imesema dini ya haki. Hiyo haki ni gani? Hiyo haki ni gani?
Sawa, ni dini ya haki ambayo hiyo dini ya haki ni gani? Muulize kabisa huyo Mkristo. Muulize kabisa, mambo yameharibika. Mwambie hapa nimeshachanganyikiwa. Nimechanganyikiwa, nisaidie.
Nimepata. Network ilikuwa imepotea. 16:4. Tujue haki ni nini? Umefuata wewe. Haya. Aya 4:6 ndio hii.
Waislamu takbir.
Allah.
Taban wae. Taban.
9:9 Mathayo.
Waislamu taban hiyo kwisha kabisa. Wallahi huyu asiposilimu huyu sijui. Wallahi Waislamu tulikuwa na bwana mmoja alikuwa reverend bishop mkubwa. Alikuwa mbishi kama huyu huyu. Tulifanya deo kubwa sana Mombasa, tukaja mpaka Kilifi. Tukienda mahali anapigiwa simu analetwa na ndege daga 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 daga, analetwa ili tu awadhalilishe Waislamu. Lakini tunakwenda mwisho anaona mtu bismi bismi lahi. Subiri wewe, sijasema uongee, sijasema uzungumze, subiri kwanza. Bismi bismillahi la. Hata leo alisilimu mtu kwa sababu ya huyo huyu mweupe huyu mwenye shati nyeupe alifanya mtu akasilimu huyu jana, amesilimu leo. Sasa bado huyu Danieli afanye Mkristo mwingine asilimu. Waislamu takbir! Kabisa, Waislamu takbir! Waislamu inshallah, kabla sijaendelea Sheikh Hassan, kabla sijaendelea inshallah Waislamu, niko na jambo muhimu sana la kuwaelezea. Wallahi.